Zaidi ya waonyeshaji 100 walihudhuria maonyesho yaliyohitimisha ya Kakamega SME Expo ambayo yalifanyika katika uwanja wa Bukhungu. Mkurugenzi mtendaji wa uwekezaji na maendeleo kaunti ya Kakamega Elizabeth Asichi aliwataka wawekezaji zaidi kutafuta njia ya kufungua biashara katika kaunti ya Kakamega. Mkurugenzi wa Harriet's Botanicals Harriet Chebet, ambaye alikuwa miongoni mwa walioonyesha kwenye maonyesho hayo, alipongeza kampuni ya thamani ya Home Limited kwa kuandaa maonyesho hayo yaliyojumuisha wajasiriamali kutoka kaunti ya Kakamega na kaunti nyinginezo. Maonyesho hayo yametajwa kuwa makubwa kuwahi kuandaliwa katika kaunti hiyo.
As Harriet's Botanicals, we are very interested in penetrating this region, understanding the area better. Kakamega is the home of Kakamega Forest and the home of botanicals. This is the only rainforest in Kenya with a lot of resources that we can harness.
Bringing business and growing businesses in the county level is very important. And we realize that the market at times, maybe in Nairobi, is saturated, and that's why we bring the expos to the county levels.
It is important for the local entrepreneurs to network with the rest of the country and even internationally to first of all, give a face to a very beautiful county that has been endowed with very resilient people, a well-educated and robust population, very friendly people, and also a very friendly climate for doing business. And therefore, it is important that our people to seriously network with people who are looking for opportunities and the capacity to invest.
Washukiwa wawili wa wizi wametiwa nguvuni Rongai, eneo bunge la Kajiado Kaskazini.